Na wasalimu sana katika jina la Yesu. Karibuni tena katika kipengele cha saba na kipengele cha mwisho kabisa siku ya leo. Nina amani kubwa na ninafurahi kwa sababu Mungu ameweza kuniwezesha mpaka kufika katika kipengele cha saba bila kupata shida yoyote na kuzuiliwa na kitu chochote. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuweza kufika katika kipengele hiki, na wewe ambaye uliendelea kuifuatilia semina hii kuanzia siku ya kwanza mpaka leo tuko siku ya saba. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, na ninaamini kabisa wazi ya kwamba umejifunza vitu vingi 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 sana ndani ya semina hii, semina ambayo ilikuwa ikizungumzia kwa habari ya mtambue mwokovu wa kweli katika Kristo. Kwa hiyo lengo letu ni kumjua mwokovu wa kweli katika Kristo ni nani. Kwa hivyo twende sambamba na tuweze kuendelea zaidi kwa habari ya siku ya leo tena kwa kujua ya kwamba ni kitu gani ambacho Mungu amekiachilia ili tuweze kumfahamu mwokovu wa kweli ni nani. Yako mengi lakini tunajifunza mambo saba tu ambayo yatatusaidia sisi kuweza kumjua mwokovu wa kweli ni nani. Ninaamini kabisa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo kwa hiki kipengele ambacho sasa unakwenda kukisikia, ninaamini kabisa ya kwamba utajifunza kwa kupata angalau mwanga wa kumjua mwokovu wa kweli ni nani. Yako mambo mengi sana au viko vigezo vingi sana, ziko hatua nyingi sana na zingine sijazitoa, ziko nyingi sana za kuweza kumtambulisha mwokovu wa kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mwokovu wa kweli ni nani? Kwa hivyo hili mpendwa, lazima uweze kulitambua. Kwa hiyo hatua hizi sio kwamba ndo zimetosha, hapana. Vigezo hivi sio kwamba ndo peke yake, viko vingi zaidi na zaidi, lakini kwa kuwa tulikuwa na siku saba peke yake, maana yake ni kwamba lazima tuangalie vigezo saba tu. Tuangalie vigezo saba tu ambavyo vitatupa mwanga kujua mwokovu wa kweli ni yupi au ni nani katika Kristo. Lakini tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi kwa kumtambua mwokovu wa kweli kwa kadri ya neema ya Mungu atakavyotujalia huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikukaribisha sana ndugu mpendwa, ili tuweze kusonga mbele katika kipengele hichi cha mwisho. Nitaomba kwa ufupi na baada ya hapo tutaendelea katika kile ambacho Mungu amekiachilia tena siku ya leo ili tuweze kukamilisha semina hii kwa kupata angalau mwanga wa kumtambua mwokovu wa kweli ni nani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kwa ufupi na baada ya hapo tutaendelea. Bwana Mungu, asante na kushukuru kwa neema yako na kwa uwepo wako Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo tena, e Mfalme. Ninaliadhimisha jina lako na kukutukuza Bwana. Asante kwa kuwa umetuwezesha tena kuwa hai na wenye nguvu tena Bwana. Wewe umekuwa ni Mungu upande wetu kwa kutupigania na kutuinua. Asante Ebeneza, ninalitukuza jina lako na kuliadhimisha Bwana. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana umemwezesha kwa Roho wako Mtakatifu na kwa kumtia nguvu kuanzia Bwana kipengele cha kwanza na hata leo kipengele cha saba Bwana umemwezesha naye Bwana, uliweza Bwana kuachilia uweza ndani yake wa kuendelea kufuatilia semina hii. Ninaamini kabisa ya kwamba Mungu amejifunza mtu huyu mambo mengi na kuweza kutambua na kumjua mwokovu wa kweli ni nani. Ninakushukuru Bwana kwa ajili yake. Asante Bwana kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia juu yake. Asante kwa ajili yake, asante kwa ajili Bwana ya neema ambayo imetanda juu yake kwa kumwongoza vyema Bwana na kumpa kibali cha kuendelea kusikiliza semina hii. Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa Bwana umetutia nguvu. Asante kwa kuwa Bwana uliniwezesha kwa Roho wako. Asante kwa kuwa Bwana ulinipa mamlaka na sauti yenye nguvu ili Bwana kunena neno hili, ili Bwana kuweza kufikisha ujumbe huu kwa wale walio wahitaji. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Uliniwezesha Bwana ili niweze kuufikisha ujumbe huu kwa wale wenye kiu na walio wahitaji. Ninaliinua jina lako na kulitukuza Mfalme, nikiomba na kuamini Bwana, nikiwa nimeungana na mtu katika imani kuu na katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe ndugu mpendwa, sasa tukamalizie semina yetu katika kipengele cha saba. Ninaamini kabisa ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo utavipata baada ya ukamilisho huu na utakuwa ni mtu ambaye unauelewa mzuri zaidi kwa habari ya mwokovu wa kweli katika Kristo. Ninaamini kabisa nimetoa pointi muhimu ambazo ni maalum zaidi, ziko nyingi, lakini nimejaribu kuchambua zile ambazo zitakupa uwepesi na urahisi wa wewe kuweza kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hiyo nimekuchambulia chache tu hizo saba na nikaziweka kwa namna ya vipengele: cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita mpaka cha leo cha siku ya saba na ya mwisho. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na nikukaribishe ili tuweze kusonga mbele. Kipengele cha siku ya leo kinasema kwamba mwokovu wa kweli ni yule aliyezaliwa mara ya pili.
Mwokovu wa kweli ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya! Mwokovu wa kweli ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Kwa maana gani? Utafahamu tu kuzaliwa mara ya pili ni kwa namna gani. Unajua kuna watu wengi ambao hujiita ya kwamba nimeokoka lakini bado hawajazaliwa mara ya pili. Acha tu nikwambie mpendo, unajua ifike wakati tuambizane ukweli, kwa sababu tunataka kuziona mbingu na tunahitaji kufika mahala ambapo Mungu ametukusudia. Aha, usipozaliwa mara ya pili kamwe haiwezekani. Haiwezekani, pamoja na kuwa na mapambio yako, pamoja na kuwa wewe ni mtu fulani, pamoja na kuwa uko hivi, lakini bado haitatosha usipozaliwa mara ya pili kwa kukufanya wewe kuwa mwokovu wa kweli. Yawezekana hata katika ujio wa Yesu Kristo wewe usiwepo katika kundi la wale watakaonyakuliwa. Kwa hivyo lazima utambue ya kwamba mwokovu wa kweli ni lazima awe ni mtu aliyezaliwa mara ya pili. Lazima awe ni mtu aliyezaliwa mara ya pili. Huyo ndiye mwokovu wa kweli, kwa sababu ni moja ya kigezo ambacho au ni moja ya hatua ambayo inamfanya mtu au inamkamilisha mtu kumweka katika kundi la waokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa unanielewa ndugu mpendwa, ya kwamba kigezo hiki au hatua hii ni moja ya kukufanya wewe kuwa ni mtu ambaye wa kukaa kwenye kundi la waokovu wa kweli. Na ndio maana kuna wakati ambao usipozaliwa mara ya pili, ufalme wa Mungu kwanza sio wa kwako. Urafiki na Mungu utakuwa ni mdogo sana. Ninazungumza hasa na mtu ambaye bado hajazaliwa mara ya pili, lakini ninaamini asilimia kubwa wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza tayari umekwisha kuzaliwa mara ya pili. Haleluya! Na kama ni bado, basi kwa ujumbe huu ninaamini utatafuta kuzaliwa mara ya pili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe uliye karibu na kanisa la Ushuhuda, basi utazaliwa mara ya pili muda si mrefu, kwa sababu pia kuna prosesi hiyo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunasubiri tu kutoka kwa kiongozi wetu, litakapokuwa limekaa vizuri, basi utaambiwa ni siku gani utakwenda kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili ni muhimu sana. Ni muhimu sana ndugu mpendwa. Kuzaliwa mara ya pili ni muhimu sana kwa sababu itakutengenezea nafasi nzuri ya wewe kuwa mwokovu wa kweli. Lakini nje na hapo itakuwa ni vigumu sana kwa wewe kuwa mwokovu wa kweli. Kwa sababu ni kwa nini basi ukizaliwa mara ya pili unaweza ukawa wa moja kati ya wokovu wa kweli? Hii ni moja ya hatua au kigezo au ni moja ya sababu itakayoweza kukufanya wewe kuwa mwokovu wa kweli, kwa sababu usipozaliwa mara ya pili itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kuwa katika kundi la wanaoitwa waokovu wa kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo ndugu mpendwa, lazima uzaliwe kwa mara ya pili. Lazima uzaliwe kwa mara ya pili ili uweze kukaa katika ukamilifu wa kuwa mwokovu wa kweli. Mwokovu wa kweli hawezi akapatikana au akakamilishwa na vitu vinginevyo isipokuwa anakamilishwa na vigezo maalum. Anakamilishwa na vigezo maalum ambavyo vikikutanika vile vigezo, au anakamilishwa na hatua maalum ambazo zikikutanika zile hatua zinatengeneza kitu kinachoitwa kweli na wokovu ndani ya mtu. Maana yake zinamfanya yule mtu awe katika listi ya waokovu wa kweli, kwa sababu hatua zile zinambadilisha mtu na kumfanya mtu awe katika kundi la waokovu wa kweli. Na ndio maana kuna wakati usipozaliwa mara ya pili, Yesu mwenyewe anasema hauwezi kuuingia wala kuuona ufalme wa mbinguni. Kumbe yawezekana ukawa ni mtu upo ndio katika namna ya jumuiko la kutaniko la kanisani na wewe ni muumini mzuri, lakini bado ukawa ni mmoja kati ya watu ambao hawataingia wala hawatauona ufalme wa mbinguni. Hivyo bado unayo nafasi ya kuweza kugeuka, ya kuweza kuwa mtu mwingine na kuweza kubatizwa kwa namna ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya kuweza kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo lazima ulitambue hilo ndugu mpendwa. Twende tukasome andiko la Yohana Mtakatifu ile sura ya 3. Kuna jambo nataka nikuonyeshe hapo jinsi ambavyo Yesu alizungumza wakati akizungumza na mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3. Kumbuka kwamba tuko katika kipengele cha mwisho cha siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe, kinachosema mwokovu wa kweli ni yule aliyezaliwa mara ya pili, ni yule ambaye amezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tuangalie kwa habari ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 na mstari wa 3 mpaka wa 7. Mwokovu wa kweli ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya. Maandiko anasema wazi ya kwamba Yesu akajibu akamwambia nani? Akamwambia Nikodemo, kwa sababu kuna namna aliuliza swali pale. Yesu akajibu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kuzaliwa mara ya pili kwa namna gani? Biblia yenyewe inatufafanulia, kwa hiyo usipate shida. Biblia yenyewe inatufafanulia. Anasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia nani? Nikodemo. Amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa mara ya pili hawezi, Bwana Yesu asifiwe, hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Aha, angalia mstari ule wa 4. Aha, maandiko anasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Narudia tena, Nikodemo akamwambia, mstari wa 4, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Nikodemo akauliza. Tusome tu kwa pamoja tena kwa namna ya kuweza kufahamu zaidi. Huo mstari wa 3 andiko lasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, amini amini. Akamwambia nani? Akamwambia Nikodemo, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kumbe hii inatufundisha wazi kabisa ya kwamba usipozaliwa mara ya pili ni vigumu sana kuweza kuuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu sana kuweza kuuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo huo mstari wa 4 anasema ya kwamba Nikodemo akamwambia, maana yake akamwambia nani? Yesu. Ni kama aliuliza tena swali. Aha, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Bwana Yesu asifiwe. Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Narudia tena huo mstari wa 4. Nikodemo akamwambia nani? Yesu. Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Akiwa mzee awezaje kuzaliwa tena? Maana hakuelewa, ilionekana kwake ni msamiati baada ya Yesu kusema ya kwamba aha, nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Sasa kwa Nikodemo ikawa ni msamiati, akatamani kuweza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Akatamani kuweza kujua ya kwamba huku kuzaliwa mara ya pili ni kwa namna gani, mbona sielewi? Sasa Yesu anakuja kumpatia majibu, anasema aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Hili ni swali la Nikodemo, maana anauliza katika huo mstari wa 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Haleluya, akiwa mzee. Biblia inaendelea kusema huo mstari wa 4, aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Hakuelewa pale. Sasa tazama ule mstari wa 5, ule mstari wa 5. Biblia inasema Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia, sio tena kuuona tu peke yake, kuuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, ukiangalia huu mstari wa kwanza anasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona. Kumbe tu sio kuuona na kuuingia pia ufalme wa mbinguni, sio tu kwa sababu ya kuona au sio tu kuuona, bali hata kuuingia pia hautaweza kwa sababu haujazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo mwokovu wa kweli anakamilishwa na kigezo au na hatua ambayo ni hatua ya yeye kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ndiyo inampelekea yeye kuitwa mwokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inampelekea yeye kuitwa mwokovu wa kweli. Huo mstari wa 4 anasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Maana hakuelewa. Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Maanake ni swali ambalo alimuuliza Yesu, lakini ule mstari wa 5 maandiko yanazungumza wazi yakimjibu Nikodemo. Yesu akimjibu Nikodemo anasema, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Aha, kumbe ni kwa maji na kwa Roho, kwa namna ya kwamba unabatizwa ubatizo wa maji mengi na kwa kuhusishwa kwa utatu mtakatifu, kwa maana ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa utatu wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu akajibu, amini amini nakwambia, huo mstari wa 5, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Anaposema kwa Roho manake ni mjumuiko wa utatu mtakatifu, lakini kwa maji pia ni kwa tafsiri ya maji mengi, kama ambavyo wewe Au baadhi yetu tumekwisha kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Au wewe umekwisha kubatizwa. Huo mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uweze kuzaliwa kwa roho kwa namna ya maji na roho ili uweze kuzaliwa upya. Sasa anasema ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huo mstari wa 7 anasema usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Maanake anamwambia Nikodemo, na kitu ambacho alikuwa kikilenga ni hiki ambacho tunakipata katika mstari huo wa 5. Anasema Yesu akajibu, amini amini na kuambia. Anamwambia Nikodemo kwa sababu kidogo ilimpa utata kwa namna ya kuelewa. Sasa anampa jawabu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, Yesu akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Na akasema huo mstari wa 6 na wa 7, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Maana yake ni kwamba ni kwa nini Nikodemo azaliwe mara ya pili, au ni kwa nini mimi na wewe tuzaliwe mara ya pili? Ili tuweze kuwa na kigezo hichi cha kuzaliwa mara ya pili kwa kuitwa waokovu wa kweli, kwa sababu mwokovu wa kweli anakamilishwa na vigezo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Anakamilishwa na vigezo maalum. Kwa hivyo lazima ulitambue hilo ndugu mpendwa. Hauwezi ukawa mwokovu wa kweli kama haujazaliwa mara ya pili. Ni kitu kigumu sana na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima uzaliwe mara ya pili ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanaweza wakawa waokovu wa kweli au wanaitwa waokovu wa kweli. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Kwa hiyo lazima ulitambue hilo na uweze kutanua fahamu zako kwa kulielewa hilo pia, kwa sababu nje na hapo itakuwa ni vigumu sana kwa wewe kuwa mwokovu wa kweli kabisa. Maana anasema ya kwamba yeye asiyeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, nami nitamkataa, nitasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Maana yake ni kwamba ni sawa na mtu aliyemtenda maovu, yani ni sawa na bure, ni sawa na mtu aliye bure, kwa sababu usipoyatenda mapenzi ya Mungu na usipokaa katika namna ya kuzaliwa, maanake kuikamilisha haki yote ya wewe kuzaliwa mara ya pili. Maanake kuzaliwa mara ya pili ni moja pia ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja pia ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu unapolifanya zoezi hili au unapolitimiza zoezi hili, maana yake ni kwamba umelifanya penzi la Mungu au umeyafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu kubatizwa pia ni moja ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa pia ni moja ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hauwezi ukawa ni mwokovu wa kweli pasipo kuzaliwa mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili ili ukae katika namna ya kuwa mwokovu wa kweli. Hilo liko wazi na lazima uweze kulitambua. Kwa hivyo tuangalie pia andiko jingine, waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa kwanza ile sura ya kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 3 hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Petro wa kwanza na ile sura ya kwanza mstari ule wa 3 hadi mstari wa 5. Tuone ni kitu gani ambacho kinazungumziwa hapo, kitu gani ambacho kinaongelewa hapo. Kwa hiyo taratibu, mpendwa, naamini kabisa umeanza kunielewa ya kwamba mwokovu wa kweli lazima awe amezaliwa mara ya pili. Ni lazima awe amezaliwa mara ya pili. Hapo ndipo tutampata kuwa huyo mtu ni miongoni mwa watu ambao ni waokovu wa kweli. Andiko linasema ya kwamba waraka wa kwanza wa Petro na ile sura ya kwanza na mstari wa 3 hadi mstari ule wa 5. Tusome hapo tuone kitu gani ambacho kinazungumziwa, lakini kitu ambacho tunakitafuta na kitu ambacho tunahitaji kufahamu ni kwamba mwokovu wa kweli ni nani na tunawezaje kumtambua, na tunawezaje kumtambua? Aha, tutamtambua kwa vigezo, kwa hatua maalum ambazo Mungu ameziachilia saba au chache, ili tuweze tupate mwanga, ili tuweze kupata mwanga wa kumfahamu mwokovu wa kweli ni nani. Tuangalie huo mstari wa 3 mpaka wa 5. Mstari wa 3 maandiko yanasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili.
Ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninarudia tena, ninarudia tena andiko hilo. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Huo ni mstari wa tatu. Twende tuangalie ule mstari wa nne. Maandiko anasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nitarudia huo mstari wa nne, anasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Huo mstari wa tano, maandiko anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Narudia tena huo mstari wa tano, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mwisho. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tunaona kabisa ya kwamba kwa habari ya huo mstari wa tatu nasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Alituzaa mara ya pili kwa kutuletea system. Alituzaa mara ya pili kwa kutuletea system ya sisi kuweza kuzaliwa huko mara ya pili. Maana ni sawa na yeye ametuzaa mara ya pili kwa sababu mfumo huo umeletwa na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo huo umeletwa na yeye mwenyewe. Kwa hivyo ndugu mpendwa, hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kuweza kufahamu kwa habari ya mwokovu wa kweli anapaswa kuzaliwa mara ya pili. Huyo ndiye aliye mwokovu wa kweli, au ni yule aliyezaliwa mara ya pili? Kwa sababu usipozaliwa mara ya pili, maandiko anasema wazi ya kwamba hauwezi ukauona au kuuingia ufalme wa mbinguni. Haleluya. Huwezi kuona au kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo tunatakiwa kuweza kutambua ya kwamba ili niwe mwokovu wa kweli, ninapaswa kuwa na vigezo vinavyotakiwa. Ninapaswa kuwa na vigezo vinavyohitajika ambavyo ndivyo vitakavyokuwa vigezo maalum vya kunifanya mimi niwe mwokovu wa kweli. Hauwezi ukawa mwokovu wa kweli bila kuwa na vigezo hivi vyote ambavyo tumekwisha kuviona kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka leo siku ya saba. Kwa hivyo hauwezi ukawa mwokovu wa kweli pasipokuwa na vigezo hivyo na hatua hizo ambazo zikiwa ndani yako zinakufanya wewe kuwa mwokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Zinakufanya wewe kuwa mwokovu wa kweli. Kwa hivyo lazima ulitambue hilo na lazima uweze kulifahamu ya kwamba kumbe siwezi nikawa mwokovu wa kweli pasipokuwa na vigezo maalum ambavyo Mungu mwenyewe ameviachilia vikae ndani yangu. Maana yake ni vitafute viwe ndani yangu, au mimi niweze kuvipata vile vigezo. Vikiwa ndani yangu vitanifanya mimi nionekane kuwa au niwe mwokovu wa kweli mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitanifanya mimi kuwa mwokovu wa kweli. Kwa hiyo sitaweza kuwa mwokovu wa kweli bila kuwa na hivyo vigezo. Kwa hivyo hivyo vyote ambavyo ni vigezo vya Bwana na hatua ambazo Bwana ameziachilia kuanzia siku ya kwanza, ukivishika, maana yake ni kwamba tayari utakuwa miongoni mwa wale walio waokovu wa kweli. Ukavishika na ukakaa ndani ya hatua hizo, ukakaa ndani ya vigezo hivyo, maana yake utakuwa ni mtu ambaye tayari ni mwokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwokovu wa kweli. Hauwezi ukawa mwokovu wa kweli bila kuwa na vigezo hivyo, bila kukaa ndani ya vigezo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha ndugu mpendwa, nikaombe kwa ufupi basi niweze kufunga kwa maombi kwa habari ya semina hii, na baada ya hapo nitamaliza. Haleluya. Acha nikafunge kwa maombi kwa sababu tayari tumekwisha kukamilisha kwa habari ya semina hii. Nikafunge kwa maombi basi, baada ya hapo nitakuacha ili uendelee kuitafakari semina hii toka siku ya kwanza mpaka siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho kabisa ya saba ya semina hii. Kwa hiyo sio mwisho kabisa, isipokuwa mwisho wa semina hii ndio mwanzo wa semina zingine zaidi, kama ambavyo tunafahamu ya kwamba tayari mimi nimekuwa ni mtu ambaye ninatoa vitu vingi sana, ninatoa vitu vingi sana, na unafuatilia kwa habari ya library kule, unafuatilia pia kwa habari ya hapa Katika channel ya YouTube na katika WhatsApp, ndani ya grupu hilo umekuwa ni mtu wa kufuatilia na kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nitakuwa nikiendelea kukuletea vitu tofauti tofauti. Yako mambo mengi sana, viko vitabu vingi vya kusoma, yako masomo mengi sana ya kujifunza. Kwa hivyo nitakuwa nikikuletea mambo hayo ili uendelee kujifunza zaidi. Kikubwa ni kwamba uweze kujengwa na uwe mwamba mfano wa mwamba aliye Yesu Kristo, uwe kama jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe, ili uwe imara zaidi na mwenye nguvu. Basi nitaomba kwa kufunga kwa habari ya semina hii, na baada ya hapo nitamaliza. Baba, asante na kushukuru kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu na ni mkuu. Tunalimidi jina lako kwa kuwa Bwana umetuwezesha tena kuenenda sawasawa na neno lako na sawasawa na semina hii Bwana, si kwa mapenzi yetu na si kwa akili zetu, bali Bwana ni kwa uweza na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umeniwezesha kuenenda vyema ndani e Bwana ya semina hii kuanzia siku kunako ya kwanza mpaka siku ya leo, siku ya saba. Nakushukuru Bwana tunapokwenda Bwana kuadhimisha Bwana semina hii, wewe ni mwaminifu Bwana utakayesimama nasi zaidi, na haya yote yaliyotoka Bwana, ninaamini kabisa ya kwamba mwenye sikio amesikia, na yule Bwana atakayefuatilia kuanzia kipengele cha kwanza, na yule Bwana ambaye tayari amekwisha kufuatilia, tayari kabisa amekwisha kujifunza, Mfalme, ninalimidi jina lako. Na yule ambaye Bwana bado hajafuatilia, ninaamini kabisa atakapofuatilia kuanzia kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho, atapata ufunuo mzuri, atapata Bwana maono mazuri, atapata Bwana ufahamu mzuri, ataongeza maarifa ndani yake, ataongeza upana na ufahamu ndani yake wa kumwelewa na kumtambua Mwokovu wa kweli ni nani. Ninakushukuru e Bwana, tunapokwenda kuikamilisha semina hii, e Mungu, uwepo wako ukazidi kuwa pamoja nasi zaidi. Uwepo wako Bwana ukakae na mtu huyu ananisikiliza na ananitazama wakati huu, nami ninamwombea Bwana ya kwamba akaongezeke ndani yake, nami ninamwombea Bwana ya kwamba akatanuke ndani yake, akawe na upana wa maarifa, akawe na upana wa ufahamu ndani yake. Asante kwa kuwa Bwana umetawala ndani ya mtu huyu, uweza wako na uwepo wako Bwana umetawala ndani ya mtu huyu. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana umekuwa pamoja nasi hata alipotega sikio lake Bwana kukusikiliza kwa namna ya semina hii. E Mungu, ulimwezesha Bwana kwa uwepo wako. Ninakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ukazidi kutenda zaidi juu ya maisha ya mtu huyu, ukazidi kuachilia uweza na nguvu zaidi juu yake, ukazidi Bwana kuachilia neema na uweza na uwepo zaidi juu ya maisha yake, ukazidi Bwana kumwinua na kumbariki zaidi, kwa maana alitega sikio lake Bwana ili apate kujifunza kwako, ili akapate kujifunza Bwana yale ambayo umeyakusudia juu ya maisha yake na juu ya moyo wake na ndani ya afya yake. Umemtanua fahamu zake, e Mfalme. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Ninalimidi jina lako na kukushukuru Mfalme. Hakika wewe ni mwaminifu na ni mkuu Bwana. Ninasema asante kwa kuwa Bwana ulimwezesha kusimama vyema na kutega sikio lake na kutazama na kufuatilia kwa makini, ili Bwana akajengwe na kutanuka na kustawi ndani yake. Naye Bwana mtu huyu nina uhakika kabisa kwamba ameongezeka ndani yake. Ninalishukuru jina lako Bwana kwa kuwa lilikuwa pamoja nasi likitulinda na kututunza katika jina la Yesu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyekuwa pamoja nasi Bwana, maana tulienenda kwa uwepo wake, tulienenda Bwana kwa nguvu zake, tulienenda Bwana kwa namna ya uweza wake. Asante na limidi jina lako Bwana kwa ajili ya damu yako takatifu ambayo iliendelea kunena mema Bwana, ili tuenende sawasawa na vile ambavyo Mungu unasema na sio vile ambavyo wanadamu wanasema. Na kushukuru maana wewe ni mwaminifu. Tazama watu hawa Bwana, haja za mioyo yao ukawajibu Bwana, walioko majumbani, walioko makazini, walioko kwenye ofisi zao, walioko mashuleni, walioko vioni Bwana, ukawajibu watu hawa Bwana, walioko masomoni, walioko mahala popote, e Jehova, ukapate Bwana kuonekania katika haja za mioyo yao, maombi yao Bwana ukapate kuwajibu. Wewe ni Mungu uliye karibu na si Mungu uliye mbali, e Mfalme, maana ni Mungu unayesikia na mkono wako si mfupi Bwana hata ukashindwa kuokoa, wala sikio lako si zito hata ukashindwa kusikia Bwana, bali ni Mungu uliye mwaminifu na ni mkuu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Nami ninakuombea wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, wewe ambaye unanitazama wakati huu, ya kwamba Mungu akakuinue zaidi, ya kwamba Mungu akakubariki zaidi, ya kwamba Mungu akaachilie zaidi neema, akaachilie zaidi uweza na mamlaka juu ya maisha yako. Nami ninatamka maneno ya kufanikiwa kwako, natamka maneno ya kuinuka kwako, natamka maneno ya kupata mpenyo juu ya maisha yako, natamka maneno ya kushinda ndani ya mwaka huu, na kutamkia maneno ya kuvuka ng'ambo kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, Ukawe ni mtu mwingine kwa neno hili, ukawe ni mtu mwingine e Bwana akakuinue kwa jina la Yesu, ukawe ni mtu mwingine kwa Roho wa uweza akakuinue juu yako, ukawe ni mtu mwingine kwa Bwana kukukuza na kukukweza ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia upako huu na maneno haya juu ya maisha yako. Ninamimina mafuta mabichi ya kuinuliwa kwako, kutawala kwako. Ninamimina mafuta mabichi ya kuinuliwa kwako, ya kustawi kwako, ya kuondoka kwako katika jina la Yesu. Na wale wote ambao ni maadui na wale wote ambao ni wa giza, wale wote ambao wanakufuatilia wakuachie kwa jina la Yesu. Waganga, wachawi na watu wote ambao wanatenda mambo na wanakaa katika kuzimu, e Bwana ukafanye njia na ukawaangamize watu hao, ukawaangamize e Bwana mashetani hao, wachawi hao, waganga hao. Wamwachie mtu huyu aliyefuatilia semina hii, wamwachie mtu huyu Bwana anayenisikiliza na kunitazama wakati huu katika jina la Yesu. Ninawaombea wote enyi wapendwa, kuanzia sasa nguvu za giza zikakae mbali nanyi, vita isikae upande wenu, maana yuko Bwana wa vita ndiye atakayewapigania, nanyi mtanyamaza kimya kwa jina la Yesu. Ninaukomboa uzao wako kuanzia sasa, usio wa magonjwa, usio wa dhiki, usio wa shida, usio wa manunguniko, usio wa huzuni kwa jina la Yesu. Mungu akaiachilia amani kwenye familia yako, kwa maana tayari wewe umekuwa ni mwokovu wa kweli kuanzia sasa kwa jina la Yesu, maana hatua zote na vigezo vyote viko ndani yako. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako, ninakuombea uwepo wa Mungu uwe juu yako, utukufu wa Bwana ukufunike kwa jina la Yesu. Ninaachilia uweza na mamlaka juu ya familia yako, juu ya kazi yako, juu ya masomo yako, juu ya ndoa yako, juu ya elimu yako, juu ya familia yako, kwa kila mmoja aliye ndani ya mji wako kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kushinda, pokea mamlaka ya kutawala, pokea mamlaka ya kuongezeka, pokea mamlaka ya kufanikiwa kwenye malengo yako, pokea mamlaka ya kufanikiwa kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye kazi, kwenye mtaji wako, kwenye biashara yako. Pokea ndiyo mamlaka ya kuvuka ng'ambo ya bahari, pokea mamlaka kuvuka ng'ambo ya mito ya kichawi, pokea mamlaka ya kushinda kwa jina la Yesu, pokea mamlaka ya kutangazwa kwa mtu mwingine, pokea mamlaka ya kukuzwa cheo, pokea mamlaka ya kuongezeka mshahara, pokea mamlaka ya kukuza ndiyo mtaji wako, pokea mamlaka ya kupata faida kubwa kwenye biashara yako, pokea mamlaka ya kushinda, pokea mamlaka ndiyo ya kukua kiroho, pokea mamlaka ya kukua kiroho na kihuduma kwa jina la Yesu. Ninaachilia uweza na mamlaka juu ya maisha yako, ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi niseme tu ya kwamba Mungu akubariki sana. Mimi niishie hapo na tukutane wakati mwingine katika mambo mengine zaidi na mafundisho mengine. Mungu akubariki sana na aendelee kukuinua zaidi. Basi jina la Bwana libarikiwe. Tukutane katika mafundisho mengine zaidi. Bado nitaendelea kukuijilia zaidi katika namna ya uweza kwa kadri ya Mungu atakavyonijalia na neema yake. Nitaendelea zaidi, bado hapa sio mwisho. Nitaendelea kukuletea zaidi mafundisho mengi katika channel ya YouTube, lakini pia katika WhatsApp na mahala mbalimbali pengine. Mungu akubariki sana na nikutakia wakati mwema. Endelea kulitafakari neno hili na Mungu akubariki sasa na hata wakati wote, na azidi kuwa upande wako katika jina la Yesu, kwa maana wewe tayari ni mwokovu wa kweli. Hebu tamka tu maneno haya hata mara tatu. Mimi ni mwokovu wa kweli. Tamka tena, mimi ni mwokovu wa kweli. Mimi ni mwokovu wa kweli. Mimi ni mwokovu wa kweli. Ubarikiwe sana kwa kukiri hivyo. Basi Mungu akubariki sana na aendelee kukuinua zaidi. Ninaamini kabisa kuanzia sasa wewe ni mwokovu wa kweli. Tukutane katika wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Wimbo gani nikuimbie, oh Mungu wangu, ili wewe ufurahi? Nitumie sauti gani, mdundo gani utakao kupendeza? Uzima sifa zako, neema yako nimeiona, rehema zako nimeziona, upendo wako nimeuona ukinizunguka. Neema yako nimeiona, rehema zako nimeziona, upendo wako